Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Njia yenyewe anamhadaa mwanadamu huyu na kumtumia zaidi katika mubahat, anampumbaza mtu katika mambo ya halali. Anapatwa na pumbao ambalo anajiona hayuko katika madhambi, lakini anakuwa ni mtu ambaye maisha yake anaishi kwa ajili ya kiwiliwili chake, anaishi kwa ajili ya starehe yake, anawaza kula vizuri, anawaza kunywa vizuri, anawaza kulala vizuri, anawaza kuishi katika starehe, hana malengo ya akhira. Na hapa ndipo pahala ambapo wengi tumezama katika mlango huu, waliyadhu billah. Unajiona uko sawa, unaweza ukajiona alhamdulillah mimi ninasali, naam, lakini ibada ya sala peke yake haitoshi. Unaweza ukajiona umesalimika na shirki, umesalimika na kufru, umesalimika na bid'a, lakini umezama katika shahawat ambazo wakati mwingine ni za halali, lakini zimekusahaulisha akhira. Ndugu zangu katika iman, na hapa ndipo inapokuja tiba, ad-dawa'u an-nafi'u an-naji', dawa au tiba sahihi inayoweza kumuokoa mtu, kumtoa katika kitimbi hiki cha sheitan cha kumzamisha mtu katika mubahat, yale mambo ambayo si katika madhambi, ni mambo ya halali, lakini yasitushughulishe yakatusahaulisha malengo. Dawa hii ndugu zangu katika imani si nyingine isipokuwa dhikrul maut, kuyakumbuka mauti. Mtume alayhi salatu wassalam fima sahha anhu sallallahu alayhi wasallam qal akthiru dhikra almaut. Mtume anatuhusia anasema, kithirisheni kuyakumbuka mauti. Akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kumkumbuka huyo ambaye anakata ladha za maisha. Mauti ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika iman, kuyakumbuka mauti hakumaanishi kwamba mtu sasa asishughulikie dunia yake, la, bali kuyakumbuka mauti, moja katika faida zake, annaka tasta'iddu lah, unafanya maandalizi ya kukutana na mauti, jambo ambalo la shaka kila mmoja linamuelekea mbele yake. Ndugu zangu katika iman, mauti hakuna jambo ambalo linaweza likamtikisa mwanadamu na kumrudisha katika njia ya sawa kama mauti. Laka an tatakhayyal, unaweza ukatafakari. Tazama juhudi tunazozifanya. Baadhi yetu akilala akiamka anawaza dunia, wengine usingizi hawalali, tunahangaika na dunia. Lakini subhanallah, haya mambo ambayo umeyakusanya katika umri wako wote, juhudi ambazo umewekeza katika umri wako wote, inakuwa ni hasara kwako min khilali thania, ni sekunde moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala anapozibana zile pumzi ndani ya sekunde, yale yote uliyohangaikia katika umri wako wote anakuwa hayana maana, isipokuwa yule ambaye aliwekeza akatambua kuna maisha baada ya maisha haya. Ama yule ambaye ameihangaikia dunia, amekuwa katika pumbao la dunia, akasahau kwamba kuna maisha mengine, ndani ya sekunde anakuwa katika hasara, kaannahu lam ya'mal shay'an. Ndugu zangu katika iman, inna mumtalakati al-insan, hakika milki na vile vitu ambavyo mwanadamu anavimiliki, cheo chako, heshima yako, mali yako, turathi zote ulizonazo, thamani yake ni pumzi. Thamani yake ni pumzi ambayo ni amana aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hatujui ni muda gani. Hatuna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah haleti taarifa. Lau ingelikuwa tunapata taarifa Kwamba amana hii itachukuliwa siku fulani, pengine mtu angeweza kujiandaa. Lakini wallahi Allah subhanahu wa ta'ala pale anapoitaka amana hakuombi ruhusa wala hakupi taarifa. Haijalishi umejiandaa na wala hujajiandaa, Allah anaichukua amana yake. Ndugu zangu katika iman, dhikrul maut, kuyataja mauti, laisa min babi tashaumi wala min babi takhwif. Hatuyataji mauti kwa sababu ya kutishana, hatuyataji mauti kwa sababu ya kukatishana tamaa, la. Wallahi tunayataja mauti li'annahu haqiqatun amamana, ni hakika ambayo iko mbele yetu ambayo haipingiki. Tunayataja mauti ili tuikumbuke hakika hii na kila mmoja awe katika maandalizi. Ndugu zangu katika iman, indama yaati almautu, pindi mauti yanapokuja kwa mmoja wetu yakamfikia, amamaka khiyarani la thalitha lahuma, mbele yako kuna mambo mawili wala hakuna jambo la tatu. Fa wallahi alladhi la ilaha illa hu, na apa kwa Allah ambaye hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, ma ba'da al-maut min musta'tabin, mtu hatokuwa na fursa ya excuse, fursa ya kuomba msamaha, fursa ya kuomba pengine muda mwingine apewe, la. Kilichoko mbele yako na mbele yangu ndugu zangu katika iman, ma ba'da dunya illa ihda darain, mbele yetu baada ya maisha haya ya dunia, pale Allah anapoichukua amana, hakuna mbele yetu imma aljannatu wa imma an-naru wal iyadhu billah. Ni mambo mawili peke yake, imma itakuwa ni janna ardhuha samawati wal ard, na imma itakuwa ni moto wal iyadhu billah. Na vyote viwili hivi vinapatikana ndugu zangu kupitia rasilimali ya pumzi tulizopewa na Allah tabaraka wa taala. Vyote viwili hivi vinahitaji maandalizi. Ndugu zangu katika iman, inna adaqqa fikrata al-maut, ukitaka kuyatafakari mauti kwa kina na ukataka uwe ni mtu mwenye kuyafahamu mauti kwa ndani, anna ra'sa malika huwa zaman, ni pale utakapoishi hapa duniani ukitambua kwamba rasilimali yako wallahi ni pumzi. Rasilimali yako katika maisha haya ni pumzi. Wa anta mukhayyarun, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa khiari, imma an tastahlika, imma ukaamua mwenyewe kwa khiari yako hii rasilimali yako itumie hovyo, uhangaikie vitu ambavyo havitobakia na wewe, wa imma ukaitumia rasilimali yako vizuri kwa kufahamu kwamba hii ndiyo fursa ya kuiandaa akhira. Kama utambua ukahisi kwamba pumzi hizi ulizonazo kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa moja kwa moja, subiri, utakuja kutokewa na mauti ghafla, kama walivyosema al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Mauti yanakuja ghafla ndugu zangu katika imani, na makaburi yetu tukishawekwa ndilo sanduku la matendo yako unakwenda kukutana nayo, ndiyo akiba ya matendo yako unakwenda kukutana nayo. Ndugu zangu katika imani, au utaamua mwenyewe katika rasilimali ya pumzi ulizopewa na Allah subhana an ta'mala fihi ma yanfa'uka ba'da inqidha'i hadha zaman, ukatumia rasilimali yako ya pumzi vizuri, ukayafanya mambo ambayo wallahi yatakunufaisha baada ya kuwa muda huu ambao ni dhamana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeondoka. Ndugu zangu katika iman, na hii ndiyo mafuhumu na haya ndiyo maana yaliyobebwa katika surati al-Asr, sura ambayo anasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqi illa hadhihi surati lakafatuhum. Lau kama Allah asingeteremsha kwa wanadamu hoja yoyote isipokuwa surati al-Asr ilikuwa inatosha, kwa sababu ni sura ambayo imebeba ujumbe mzito. Kwanza Allah Jalla wa Ala ameuapia wakati, ameziapia zama, wal asr Innal insana lafi khusr, hakika jinsi ya mwanadamu yoyote yule lafi khusrin, yupo katika hasara. Naam, lianna mudhiya zaman yastahliku, yuko katika hasara kwa sababu muda wake unapoondoka unaondoa sehemu ya umri wake wa kubakia hapa duniani. Ya ibna Adam innama anta ayyamun, we mwanadamu yatakiwa ujue na utambue kwamba wewe ni siku, ni masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusanya. Kila inapoondoka siku moja imeondoka sehemu yako mwanadamu. Innal insana lafi khusr, hakika wanadamu, jinsi ya mwanadamu yoyote yule yumo ndani ya hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini, na sio imani peke yake, wa amilu salihat, ikawa ni imani inayothibitishwa na matendo, wakalazimiana na matendo yaliyokuwa mema, lakini hawakutosheka na imani na matendo yao peke yao. Watawasau bilhaq, wakahusiana kushikamana na haki, na hii ndiyo dawa. Yani baada ya kuwa wewe umekuwa na iman, umesimama katika sawa na katika haki, lazima utambue kwamba unaishi katika jamii, isaidie jamii hii iduri katika haki ambayo wewe umeongoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuongoa katika haki hiyo. Watawasau bilhaq, wakahusiana kushikamana na haki, na haki ya kwanza ni kumtambua Allah tabaraka wa taala. Wakahusiana kushikamana na haki, na haki ya kwanza katika haki za Allah an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Allah kwa waja wake aabudiwe na asishirikishwe na chochote. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, watawasau bisabr, katika sifa za wale waliosalimika na hasara ni wale ambao wakahusiana subra, as-sabru fi da'wa, kuwa na subira katika dawa, kwa sababu kazi ya dawa ina mitihani, kazi ya dawa ina changamoto. Watu ndugu zangu katika iman, yuhibbuna as-saliha wala yuhibbuna al-muslih. Tabia za wanadamu, wanampenda mtu mwema, hawampendi mwenye kuamrisha mema. Kwa hiyo ukiamrisha mema lazima uwe na subra. Haya ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, inna mimma dhukira anil maut, hakika miongoni mwa maneno yanayohitaji tafakuri na mazingatio katika jumla ya maneno yaliyotajwa kuhusiana na mauti. Sikiliza maneno haya, maneno ambayo ni wasia kwangu mimi na kwako ndugu yangu katika iman. Aqlil minad dunya ta'ish hurran, jipunguzie mizigo mizito katika dunia hii, wallahi utaishi ukiwa huru. Usijibebeshe mizigo ambayo utafika. Yule ambaye ameamua kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala, wa anfaqa malan jama'ahu fi ghairi, atujalie tuwe ni watu ambao tunapata mazingatio. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie tuwe ni watu ambao tunawaidhika na haya mauidha makubwa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameyataja kuwa ndio mauidha ya kutosha. Kafa bil mauti wa'idhan, imtoshe mtu mauti kuwa ni mauidha kwake. Fallahumma hab lana amalan salihan yuqarribuna ilaik. Allahumma atina wala tahrimna wazidna wala tanqusna wahdina wahdi bina ya arhamar rahimin. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.